Les 30 causes de la chute de Goliath. Leo ndafanya introduction. Sababu 30 za kuanguka kwa Goliath. 1 Samuel, Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 41 mpaka 44. 40 njo 41 mpaka 44. 1 Samuel 17 verset 41 mpaka 44. Tunasoma katika jina la Yesu. Les Philistins s'approcha peu à peu de David, et l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui. Le Philistin regarda, et lorsqu'il aperçut David, il le méprisa, ne voyant en lui qu'un enfant blond et d'une belle figure. Le Philistin dit à David, suis-je un chien pour que tu viennes à moi avec des bâtons? Et après l'avoir maudit par ses dieux, il ajouta, viens vers moi et je donnerai ta chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes des champs. Amen. Tutakaa tukishangilia usomi wa neno la Mungu. Sababu 30 za kuangushwa kwa Goliath. Tumezoea tangu zamani kufundisha na kufunzwa kama Goliath ni picha ya shetani, na si uongo, sababu kimaandiko anawakilisha shetani. Tulionyesha sana kama Goliath ni mtu mubaya ambaye alikuja kwa ajili ya kutesa taifa la Mungu na kuleta changamoto. Na tukatapa sana Daudi, tukasema Daudi ni picha ya Kristo ambaye ilibidi aangushe Goliath ambaye ni picha ya shetani Golgotha. Hiyo ni kweli kabisa, lakini hatukugusa sana maisha ya Goliath, hata kama alikuwa mpagani na alitoka katika nchi pagani ambayo hawakumheshimu Mungu, ambao hawakumwomba Mungu wa kweli, ambayo ndani yake walikuwa wanatumika tu kwa ajili ya kutesa wateule wa Mungu ambao ni taifa la Israeli. Na hii ikaacha tuone tu Goliathi kwa upande mubaya, lakini ukisoma maandiko vizuri utaona kama zaidi ya kudiabolize Goliathi, makalite zenye iko nazo, mavertu zenye alikuwa anavaa, vifaa ambavyo alikuwa navyo, hivi vilionyesha Goliathi hakuwa mtu kawaida. Alikuwa mtu hodari, alikuwa mtu wa nguvu, alikuwa mtu wa kutisha. Tunaposema mabaya ya watu, tusisahau nguvu zao. Tunaposema madhaifu ya watu, tusisahau kama zaidi ya madhaifu wana sehemu ya nguvu. Na kwa hii tunapoona Goliath, tusione tu sehemu yake mbaya, tuone pia upande wake mzuri, ili tujue kwa nini alikufa. Goliath, ukisoma Samueli wa kwanza 17 kule mwanzo, inaonesha armire, silaha ambayo alikuwa anachukua, mavazi ambayo alikuwa anavaa ilikuwa ni mavazi ya kilo sana. Alikuwa mtu mpiganaji. Maandiko nasema renome yake ilivuka mipaka, kujulikana yake na kutisha yake ndani ya vita haikuishia tu kwa nchi ya Wafilisti, lakini ilivuka mipaka kiasi kwamba hata mfalme wa Israeli Sauli aligeuka kukuwa fanatike wa Goliath. Anaambia Daudi hivi, wakati Daudi anaamua kwenda pigana na Goliath, anaambia Daudi, we mtoto, je, utaweza pigana na ule? Tangu Utoto ujana wake, yule ni mpiganaji vita machachari. Sente, punguza volume kidogo, nasikia inapanda sana. Ule ni mpiganaji vita machachari tangu ujana wake, ni shujaa mkubwa. Manake Goliati walikuwa habayasikiaka kwenye alishindwa. Na huyu Goliati, maandiko nasema alikuwa na urefu, kimo ya urefu ya mikono 6 na ampa moya, sikude na ampa. Ampa njo iye banapimaka hivi. Sasa alikuwa na mikono kutoka hapa mpaka hapa 6 na mkono moya. Na Biblia bakisema kude, wataalamu wanaita nusu ya metre, nusu ya meta. Manake alikuwa mtu mwana mesure à peu près 3 mètres et demi, karibuni meta 3.5. Na kumuona, sidhani kama leo kuna mtu wa urefu hii. Kumuona huyu alikuwa jitu tena anajua pigana. Na huyu Goliath si jina yake peke yake Goliath. Biblia ina wagoliati wengi sana. Sababu mtajua Daudi aliua huyu, lakini kwa uzee ya Daudi kulitokea mwingine Goliath, naye tu Mfilisti. Aba bagoliati walikuwa dangereux juu habakuwa na vidole 5, balikuwa na vidole 6 6. Manake mikono iko na vidole 12 na migulu vidole 12. Au total balikuwa naeneza vidole 24. Oh, nikienda katika mafunuo ndio maana mtaelewa jiwe la Daudi lilipompiga ilibidi asujudu abudu juu kumwili yake kuko chiffre 24. Or chiffre 24 ni chiffre ya adoration juu le 24 vieillard banaishi kwa ajili ya maabudu. Hasa inabidi Goliathi naye apige magoti mbele ya jiwe la Daudi. Goliathi hakupiga magoti mbele ya Daudi, lakini alipiga magoti mbele ya jiwe la Daudi, sababu Yesu anaitwa jiwe la pembe na lazima kila goti likunjwe mbele ya Yesu. Bwana na asifiwe. Sasa huyu Goliathi katika kupigana hayashindwaka. Hakuna fasi baishasikia anapigana anashindwa. Na siku moja Wafilisti wanamtuma aende shambulia Israeli, na akachukua silaha zake na akachukua maaskari. Juu alikuwa komanda, alikuwa general, anatoka kwao anaingia mwinchi ya watu. Maandiko nasema balikuwa muvale ya Terebente, na Israeli walikuwa upande moya ya mlima na Wafilisti upande mwingine ya mlima. Na ukisoma maandiko mzuri, maandiko yanasema Goliath na Wafilisti wakasimama eneo wanaita Soko. Na hapa njo Goliath akaanza simama, akaanza tisha, anasimama anasema, Israeli, kama nyinyi ni banaume, kama nyinyi ni wanaume, mchague mtu mmoja ambaye atapigana nami. Akinishinda munatutawala, nami nikimpiga tutawatawala. Maandiko nasema maaskari wote wa Israeli walipoona Goliath na wanasikia sauti ya Goliath, kila mmoja alitetemeka na wote wakakimbia. Manake Goliath hakukuwa mtu wa mzaa. Sasa swali ni hii, mtu ambaye ni wa kutisha, mtu ambaye anaogopesha, ikafikaje kijana asiyekuwa askari, hana mazoezi ya jeshi, lakini anaua Goliath? Ikafika je? Bwana asifiwe. Hii tufundishe mbele, nilete majibu. Siku utakuwa mkubwa, siku utapanuka, siku jina lako litakuwa kubwa sana. Kuwa najichunga sana juu mara mingi batu ya yulu ni bubitu budogo budogo njo bunabangushaka. Mkubwa mara mingi aangushwake na mtu mkubwa, Lakini anayeangusha mkubwa ni yule mdogo tu. Kwa hii kuwa nafanya angalisho ukiinuliwa na Mungu, kuwa najichunga, surtout fanya attention na bubitu budogo budogo, juu bule njo bunaharibishaka mambo. Utakumbuka wakati wa Samsoni ni mbweha mbili mbili, bumwimbwa budogo budogo, njo bwenye balifunga mikia pamoja, banatia flambeau na ikienda choma shamba kubwa sana. Kwa kuangalia kimo ya mbweha haiwezi choma shamba, lakini shamba ikijiona ni ya kabambi itachomewa na bubitu budogo budogo. Bamingi bebalianguka ni bebalijizani batabakiaka yulu. Siku utapanda, kuwa nafanya attention na bubitu budogo budogo. Na mubu bitu budogo, kya kwanza kinauisha Goliath ni nini? Kupoteza muda bure. Ukisoma Bible mwanzo mpaka mwisho, historia ya Goliath, najua hakuna kwa wanasema Goliath alipoteza wakati. Ile mimi najua kama ukisoma utasikia tu niko nasema Goliath anatukana, anasema na Israeli wanatetemeka. Sasa utaniuliza aya alipoteza wakati. Mbele niiguse niseme mumaisha sie wote hapa, kama ni 18h sai, sie wote tuko 18h. Kama ni un jour, hakuna mwanapataka siku ya 25 heures, sie wote tunapataka siku ya 24 heures. Ukichezesha wakati, ennemi mumoya wa hatari mu maisha ya mtu ni wakati. Ukicheza na kitu wanaita wakati, maisha yako itateseka sana. Ndio maana Paulo alielewa hii akasema, rachetons le temps car les jours sont mauvais. Kama kuko rafiki mwanajua trahir sana, ni rafiki wanaita wakati. Wakati unaweza anza nayo bien, mais ukikuwa na retard ya une seconde, saa haitasema mimi najideregle juu yako. Ayo itaendelea tembea na juu ikutane, haiko tena leo. Kwa hiyo ukitembea mu maisha, ikuwe rafiki, ikuwe mtu, ikuwe kitu kenye unaona ni kia kupotezea muda, achana nacho mbele ya wakati, juu kinaweza kukuharibishia maisha. Bwana asifiwe. Kwa nini Goliath anaanguka? Ni juu ya kupoteza muda. Mtu mwanipe amena ni iprouve. Nipe amena ya bien ni iprouve. Mtu mwataniuliza, dokta, unasema Goliath alipoteza wakati, mbona hakuna kwenye Biblia naisema? Mimi nakujibia, Biblia iliisema indirectement. Maandiko inasema hivi, mwataua Goliath ni nani? Jina yake nani? Daudi. Or Biblia inasema hivi, Goliath alikamata siku 40, siku 40 iko na simama, anatukana na anasimamisha changamoto, anadefia Israel, aseme Israel wote wanaogopa Goliath. Mimi naweza vumilia upoteze premier jour, deuxième jour, mais 40 jours zote uko natukana bila kupigana juu ya nini? Kumbe wakati uko napoteza wakati mu 40 jours, 40e jour Mungu atatuma Daudi mwenye atakuangusha. Muterme ingine, Goliath angefika kwa shamba ya vita anatetemekesha Israel. Angalia, siku tona adui anakuogopa, usimwache. Pambana naye, malizana naye, ile njo kugombola wakati. Manake Goliath hangekufa kama angemalizana na Israel na angerudia bangeonanaka na Daudi mu maisha yake. Ne juu ya kupenda tukana, kusema mingi, ikaacha anapoteza muda, anaogopesha lakini hatumike. Hii ni fungule parenthèse kusema maneno inaweza tisha, lakini kazi njo inaogopeshaka ya bien. Acha sema mingi huko napoteza muda, ingia mu action. Ndio maana Mungu wetu asemake sana, Mungu anatendaka sana. Na alisema Yesu, kama muniamini kwa maneno yangu, muniamini basi kwa matendo yangu. Mwenye ataenda mbali na mwenye hata kufa mbele ni mwenye anajua fanya kazi, hapana wa kupoteza muda bure. Ungali msichana, urembo iko, lakini ujue kama juu ya ndoa inafika wakati urembo haikonte tena sana. Utakuwa unajiona ungali na miaka ya chini, banaume wanakukuia unabakatala.
Ningali na miaka chunga, utafika wakati yenye utatafutana wayambo na mkosa na ungali wa kiana. Njo maana ukipata occasion ya kupendewa itika mbio, juu haiko kila mtu njo anatupendaka. Kuko bengine leo habatupendake na bengine banatuambia banatupenda, kumbe ni ya kutupakala, ya kutudanganya. Mr. Leo ndaomba kesho. Kila mwenye anareportaka vitu pour demain ataishi mubaya. Niseme hii hekima, ukitaka kesho yako iwe kama jana, fanya leo yako gisi uliifanya jana. Lakini ukitaka kesho yako isiwe kama jana, fanya leo yako gisi unataka ukue kesho. Narudilia, ukitaka kesho yako iwe kama jana, fanya leo gisi ulifanya jana. Me ukitaka kesho yako iwe bora zaidi, fanya leo yako gisi unataka ukue kesho. Alafu ukifika kesho, kesho itakutana ulishakuwa gisi unatakaka ukue kesho. Nataka niseme nini? Mtu si vile vyenye alifanyaka vye vinamwacha ule ule, lakini mtu ni mwenye anafanya vitamfanya wa mpya. Ukifanya vitu juu ukuwe na repete vile vile, tutakujua ule ule. Figurez-vous, Yesu angeishiaka tu mu experience ya miracle moya, bangekuwa na mkamata wa kawaida. Même en terme ya résurrection, Yesu alikuwa afufule sawa sawa. En terme ya kufungula vipofu macho, abafungule sawa sawa. Kuko mwenye atafungula macho anamwambia imani yako, mwingine anampakala matope, na mwingine anamtosha, mwingine anamtia mbali na watu, kisha anamugusa macho anamwambia unaona? Ndio anamjibia naona watu kama miti ikitembea. Maana kila kipofu iko na maniere yake ya Yesu kumugusa juu apone. Kila mwalifufuliwa na Yesu, binti wa Yairo walimfufulia kunyumba, ule mwana wa pekee wa mjane wa Naini walimfufulia kunjia, na Lazaro alifufuka kisha siku ine kufa. Yesu yeye peke sana kufa, kisha siku tatu akafufuka, na anachunga wanaokufa leo katika Kristo. Siku ya parapanda atawafufula kitofauti. Usikuwa wa kufanya vile vile. Maisha ni innovation, leta vya mupya, alors utaheshimika na kila mtu atakusaluti. Wengi wameshindwa juu baishakuwa na mazoea. Usikuwe mwimbaji wa vile vile, mwimbaji wa wimbo moya. Kila kwenye unafika basha kupanga jina ya wimbo na haiko wewe ndio compositeur wa wimbo. Hauone kama na wewe unaanza sumbua watu. Maana wengine wanajua huyu anaanzia hapa atamalizia hapa. Croyez-moi, même Israeli nafikiri ilifika wakati wasoda waogope tena. Balikuwa njoo bajioneshe tena, banajua Goliath bakifa banajua Goliath ule anataka tukana Israeli, mko maimbwa. Israeli mchagule mtu mmoja. Le même slogan kila siku. Alors que Mungu anakutilia, angalia, Mungu alipatia Goliath wakati ya kusaga Israeli. Mais Goliath akachunga bamuletee mtu. Kumbe wakati Goliath uko na chele uko natafuta mtu, Israeli bakikosa ule mtu mu 40 jours, Mungu anaselektione mwenye atakia relever ile défi. Narudilia, kama Goliath angepigana kabla Daudi hajakuja, wasingeonana na Goliath. Na Goliath angemaliza vita na anarudi kwao kwa Wafilisti na ushindi. Lakini échec ya Goliath ikaentraîner armée yote ya Wafilistin kuanguka na kuporomoka. Ainsi pour te dire, wakati uko napoteza wakati haujitese wewe peke, unatesa na bamingi benye banaespérer kupona kukupitia wewe. Nilisema je crois vendredi, acha ni reprendre. Wengi leo wamechelewa wakafikiri wanajitesa wao wenyewe. Niulize, umu siko mwenye iko na projet ya kufungula kwa orphelinat siku moja, siko mwenye iko nayo me nini naacha uyafungula orphelinat? Sinijua uyakuwa na pato muterme ingine, kuko ba yatima biko nateseka kule nje, jue hauyapata pesa, maana retard yako inatesa watu kule, me ukijiretrouver nabo banajiretrouver.
Ndo maana tukubaliane Mungu. Oh, ça c'est très profond, merci Seigneur. Mungu anasema juu ya nani? Ya Abrahamu. Anasema seme uzao wa Abrahamu utaenda kuwa watumwa muda wa miaka ngapi? Miaka ngapi? 400 ans. Miaka 400. Mais Israeli walitoka Misri na miaka ngapi? 430 ans. Ile 30 ans ilitoka wapi? Mungu ndio alikuwa msema bongo au Mungu akusema bongo? Mwenye alichelewesha Israeli kutoka ni Musa. Narudilia, aliyechelewesha Israeli kutoka Misri mbele ya wakati kukauli ya Mungu ni Musa. Musa aliishi miaka 120 na ile miaka yake ilikuwa na sehemu tatu. Aliishi miaka 40 Misri, akaishi miaka 40 kwa Yetero, na akaishi miaka 40 akimtumikia Mungu. Manake mterme ingine, sa Moïse, quelle profondeur mon Dieu, sa Moïse alieneza 40 ans. Juu tukikamata hii 120 ans ya Moïse, tutosha ako 30 yenye iliongezeka ku Israeli juu batoke Misri, tunaona kama maake normalement il fallait Moïse agombole Israeli na iko na 90 ans. Est-ce que mnanielewa? Est-ce que mnanielewa? Sasa nini inaacha Musa aingize problem na Israeli bachelewe? Utaangalia kama wakati Musa anaeneza 40 ans, Mungu akamupa sinya ya kuonesha kama yeye ndio atatosha Israeli Misri, akaua Egyptien, akamuzika. Mara ya pili anatasove bandugu yake, mumoya akamtrahir. Musa akakimbilia wapi? Akakimbilia Midian. Ora mplan ya Mungu kufuatana na Exode 18 na 19, Mungu anasema vous Israël, vous serez pour moi un royaume des sacrificateurs. Maana batakuwa à la fois wafalme na makuhani. 40 ans ya Musa Misri alikuwa formé comme un roi, ilibidi aende Midiani kwa Jetro sacrificateur juu bamuforme kukuwa sacrificateur. Sasa kukuwa sacrificateur haiko mpaka ufanye 40 ans. Hata 5 ans unaweza maîtriser kama ulijifunza bien. Manake ke kiliacha Musa, plutôt Israeli wanakawia ni kuchelewa ya Musa kuelewa kama ni wakati mie nirudie Misri kwenda okoa ndugu zangu. Wengi leo wanateseka ni jua huyajielewa. Gombola hasa wakati utaona vitu vinaendelea bien. Siku utagombola wakati na weye utajiponesha, nawe bangeponea kupitia weye, itawezekana. Na niinue mkono wangu wa kuume juu. Kama kuna mtu alichelewa, Mungu akutoshe sasa mretard. Hatuko obligé tukomale njo tufanye maexploit. Paulo anasema soyez mes imitateurs comme je le suis de Christ. Maana mwe tutaiga ni Yesu. Yesu alimarke histoire na angali jeune wa 33 ans. Wanachunga 40 ans njo umarke histoire. Mina katala esprit ya retard maisha yako. Mara moja Mungu akupatie vitesse. Mwenye ananipa amena, Mungu aifanye kwa maisha yake. Hautaanguka saa Goliati wa kupoteza muda. Utagomboa muda na utafanya mambo makubwa. Ila kuchelewa ndio na kukutanishaka na watakulumiza. Nadhani mafundisho natuona sie wote. Unachunga kwanza juu ya nini? Uko naboga kwanza vyako juu ya nini? Siku taogopa anza, hautese wenye bali kupiganisha vita juu sianze, mimi unajitesa wewe peke. Unajua, niwapatie mfano mzuri, niiseme hata ni kumazabao. Tulikuwa naikala na Reverend Daniel un jour, tuko mshambre, tukaanza ongea juu ya SKK. Tukasema bwana, si atoke Bukavu akuye hapa. Tukaongea kana akadesida akakusema atakuya. Un moment akapitia maturbulence moya akasede, akasema sitakuya tena. Sasa alisema sitakuya, haikuacha vita isiishi. Njoo vita ikakomala. Mais depo alikuya, tukubaliane kama Papa Bismarck mwalivuma Bukavu na Wagoma isha efase wa Bukavu.
Nini yenye liacha leo anaendelea? Ni jua liitika, naona no, sitaendelea tena, baki hapa. Kama Goma kuko vita, batu banaishi kule, naenda tu. Haiko wetu njo utakuwa naona danger. Au-delà ya danger ya kuanza, angalia avantage yenye utapata derrière ile danger. Na niseme hivi, même David kama Goliath alibatawala ni juu Israeli balikuwa na retard. Daudi anafika anasema hapa sitakuwa na besoin ya retard. Batafanyizia nini huyu mwatangusha? Mwatangusha watamfanyizia nini? Asema watamwangusha ni hivi na hivi na hivi. Daudi alisema no, na mimi nenda jiprepare ba ni enregistrer kwanza mu basoda. Alijua kwenye basoda walishindwa, habatashinda tena na niambia ni kwa recruter juu nipigane. Ndajitia mwabyo. Oh mon Dieu. Vous vous imaginez Daudi aliangusha, alimaliza défi basoda balishindwa. Au point que le même jour, kumbe kuangusha Goliath haikukuwa tu Daudi kupata dote ya kuoea mfalme. Kuangusha Goliath haikukuwa tu accès ya kupafanya familia yake sikuwe nalipa kodi. Lakini kuangusha Goliath ile ile siku nje ilikuwa titre ya kukuwa general major. Kuko mwiko ananisikia bandugu? Maana tunaelewa sasa kama Goliath alikufa ni juu ya kufanya nini? Kusema mingi bila kufanya action. Dunia haiko ya kusema mingi. Angalia mwanaume mwanasema mingi kwa mwanamke amfanyizie kitu. Habaende naye fasi. Fanya kazi. Acha maneno, acha ponda muda. Fanya kazi, kazi ndio inaheshimisha. Kazi ndio inapatia mtu kuendelea. Huwezi panuka kama uko wa kupoteza muda bure. Siku utafanya utapata muda wa kuomba. Usiseme ndaomba kesho. Leo njo siku ya kuomba. Leo njo siku ya kuishi utakaso. Leo njo siku ya kuishi intimite yako na Mungu. Vya kesho ajua Mungu. Ulisikia ile parabole yenye Yesu alipanaka juu ya tajiri moya hivi. Mwenye aisha pata vyote anasema hapa sasa mimi naenea. Yesu anamchomo, Mungu anamchomokea anamwambia huko anajitapa juu ya vile umepata utakufa. Yesu alitafuta funja kusema ifo kuwa natayarisha maisha yako leo, useme kesho njo ndafanya vya bien. Mkila domaine ya maisha ikwe kutenda wema, usiseme utatendaka wema, tendayo leo. Na hii andika hayo juu yangu. Mtu mwema hatumjuake siku atapata vitu ya mingi. Wa kusaidia hata kusaidia kajua ishakuwa na vya mingi, hata kidogo yenye iko nayo anafanyaka wema juu ni nature yake kukuwa mtu mwema. Kwa hii mtu akikwambia sijakusaidia sababu sijafanikiwa, elewa atakapofanikiwa hutapata msaada kutoka kwake. Wa kusaidia atakusaidia kadiri na uwezo alio naye, ingalao ni uwezo mdogo, atakusaidia tu vile. Nataka uguse jirani mwambie leo njoo ufanye vitu, hapana kesho. Samuel anasema no, ndaomba kesho. Kumbe shetani alikuwa anakutegea mtego leo leo 18h. Alors que ulipanga uombe kesho. Utaangalia kama ungeomba avant 18h bila kuitia kesho, peut-être ile maombi ingekusaidia uangushe mtego ya shetani ke ayo ikuangushe. Narudilia, Goliath angepigana le même jour, habangeonanaka na David, angeganye vita na anarudia kwao, wanamshangilia, wanamcelebre. Mekusema mingi 40 jours, vraiment 40 jours. Tena Biblia inaenda mbali ase 40 jours et 40 nuits iko natukanana. Na bambia huko watu ni wajasiri kutukanana huko, akijiweka pale aseme tena. Sikia venye alikuwa anatukanana, anaanza Israeli, mimi nawalaani kwa miungu yangu. Analaani venye liko na Mungu wa kweli, ono ya ba Mungu ba bongo baki. Kia kwanza kinaisha Goliath ni perte ya wakati, na wakati yangu isha isha. Basi tubarikiwe na hii point moya, tutaiendelesha siku nyingine. Bwana atubariki. Nataka niseme hivi, sijua huko hapa umesikia mafundisho hata kama ni dakika chache, mais peut-être huko hapa unakuwa na boga ya kwanza na unajikutana vya mingi huko na accuse tu ni retard. Simama tuombe na we, hata une minute ya kuomba na we.